Kuna vitu ninataka uviangalie hapa, vichache tu. Nataka uandike hivi: Roho Mtakatifu ndiye humfanya Yesu kuwa halisi ndani ya maisha yetu. He makes Jesus real in our lives. The Holy Spirit. He makes Jesus real in our lives. Roho Mtakatifu humfanya Yesu kuwa halisi, yaani ule uhalisia wa Yesu. Ndio maana Yesu akasema akija atasema juu ya mimi, atawafundisha juu ya mimi. Anamfanya Yesu kuwa halisi, ule uhalisia kabisa, Jesus in our lives. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana ukiona Yesu huwa mara nyingi anafanya. Kwa mfano ukisoma Matendo ya Mitume 1:1 hapo kidogo tu, kuna vitu nivisema hapo afu niteremke hapa chini tuendelee. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Kufanya, kumbuka kutenda, to do and teach. Sawa sawa? Aliyoanza kuyafanya. Kwa angalia miaka ile mitatu plus kuna mambo Yesu alikuwa anayafanya. Sawa sawa? Aliwafundisha wanafunzi, for instance, kakaa na wanafunzi muda mrefu zaidi ya miaka 3, sawa? Anafundisha na kuna mambo anafanya. Sawa sawa? Sasa angalia, anafika mwisho, anawaambia wanafunzi wake, ni vema mimi nikaondoka, ni kwa faida yenu, nikiondoka aje huyo Roho Mtakatifu. Why? Kwa sababu anayekuja kuyafanya haya yote kuwa halisi ni Roho Mtakatifu. Sasa wao hata okay, kwa mfano Yesu aliwahi kuwatoa wanafunzi wake, hebu tokeni wawili wawili, akawapulizia roho. Sawa sawa? Tokeni, wakaenda kushuhudia huko mtaani, wakarudi na oh, yani leo tumeenda hata pepo zinatutii. Tumetoa pepo. Akasema acheni hiyo, furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Kwenye kitabu cha uzima. Sawa sawa? Sasa baadaye ikapotea, it was very temporal, ikapotea. Lakini siku, angalia Yesu anakamatwa, anateswa, angalia nini kinamtokea Petro. Wanamwambia ulikuwa naye, anaogopa, anakimbia, si ndio? Anawaogopa watu kwa sababu ya sifa ilionekana sasa ni mbaya ya Yesu. Ni mbaya kwa sababu ukijulikana ni mtu wa Yesu tu umekwisha. Lakini siku amekuja Roho Mtakatifu, alimuogopa nani? Si ni Petro alitoka mbele akahubiri, wakaokoka watu elfu ngapi? 3,000. 3,000 wakaokoka. Tenda kwa jeuri kabisa. Anaonyeshana vidole, nyie mlisema nini? Kwa jeuri kabisa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anafanya vitu kuwa halisi. Ndio maana hata kwenye kazi zetu tunazozifanya, nisikilize vizuri sana. Unaweza kuwa ni very hard working, lakini unavuna kidogo sana. You can be, you may be. Unaweza kuwa ni mtu unachapa kazi, unaamka saa 11 kurudi kajasho, una senti tu, senti, senti. No multiplication, no addition. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yako, you work a little, unavuna zaidi. Unafanya kidogo, unavuna zaidi. Kwa sababu hata maandiko yamesema ni yeye atupaye utajiri, sio energy yako. Sasa ndio maana tunamtaka kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yetu, tunamtaka. Lakini leo ngoja niseme machache haya kidogo. Nataka tumwangalie Yesu yuko duniani, si ndio? Mathayo 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa nani? Haya, huyo ni Yesu mwenyewe. Tangu kuzaliwa kwake nani anahusika? Wewe umhitaji. I just want to show you kwamba how important the Holy Spirit is. Bas, hicho tu ndicho nakitafuta hapa. Maana usifikiri tunapiga bla bla, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nataka uone kwa macho yako. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno tu lilikuja. Alipolisikia kwenye masikio yake, lilipoingia moyoni mwake, Roho Mtakatifu akaweka mimba tumboni. Hii ni sasa kuna muujiza mwingine zaidi ya huo, kwamba huyu binti bikira hajakutana na mwanaume, ghafla ana mimba. Kwa nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nikakwambia hivi, sikilizeni. Kilichomzaa Yesu ndio kimekuzaa wewe katika wokovu. Kwa hiyo una kila kitu, you are everywhere, ni kila kitu. Kama Yesu alivyo kila kitu, na wewe ni kila kitu. Jenga hiyo ndani yako. Haleluya. Luka 3:21-22. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Nini kikafuatia? Mstari unaofuata, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti kutoka mbinguni ikatoka, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndio mwanangu mpendwa nipendezaye nawe, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu akashuka juu yake. Kwa hiyo aliyemuanoint Roho Mtakatifu nani? Yesu Kristo. Nani? Nani alimweka wakfu? Roho Mtakatifu. For him to be what he was, alihitaji Roho Mtakatifu ili kuwa kile ambacho mnakisoma mnakiona. Alihitaji Roho Mtakatifu. Sio kwa sababu tu amezaliwa. Umezaliwa mara ya pili, sawa? Umehitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwa anointed, kuweka wakfu kwa ajili ya kazi. Kilichofuata ni nini tena?
Everything Yesu alifanya kinachoonekana ni powerful ni Roho Mtakatifu. Luka 4 mstari wa kwanza. Twende haraka hapo. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu, you see, alirudi kutoka Jordan, akaongozwa na Roho muda wa siku. Aliongozwa na nani? He was not himself. Hakuwa mwenyewe. So unaweza ukaona sifa zote kubwa ni za Roho Mtakatifu. Na hatajwi anywhere. Okay, yes, tunampraise Yesu, si ndio? We have to praise him. It's important. He's our God. He's our savior. Lakini angalia akiwa duniani, akiwa mwanadamu ana mwili, alihitaji nini? Kwa hiyo akaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu to tell you the sikiliza, Yesu hajawahi kupanga kwenda kwenye maombi kama tunavyopanga. Leo makanisani ni mipango tu. Tuna maombi ya nini? Tuna maombi ya nini kupanga? Lakini nani anaongozwa na Roho yeye kama yeye kwenda kwenye maombi ya mfungo? Kwa sababu mifungo yenyewe tukipanga, ndio maana tukipanga watu wengi wanadanganya tu. Tunaandaa na uji hapa, unakula machips unakuja kunywa na uji wetu. Ile imefunga. Tena anakuja mbio kimeshiba, mchana kimepigilia kabisa huko. Kinakula huko kinaangalia huko na huko. Asitokee mwenzi wa kanisani. Au kinanunua kinaenda kulia kwenye gari au kinajificha ofisini. Kina au wapi kinakula, kinakuja sasa kwenye maombi ya jioni. Baba kwa jina kina nguvu. Wengine wana njaa hapa. Kenyewe kina nguvu. Wenzake hapo hata maombi, Baba kwa jina la Yesu. Hiki kimefunga jamani. Kilikuwa kiaminifu, kinaonekana kiombi sana. Kumbe ndio kiaminifu. Yule wa jina Yesu anasema huyu babu kubwa. Kimekula. Sijasema ukiomba hivyo wote wamekuwa wamekula. Lakini wapo wanaocheat. Mtu akisema hapo anasema mfungo wa leo, anasema waacha. Wewe muongo wewe. Wewe muongo wewe. Situdanganya hapa. Sasa inatakiwaje unajua? Even the prayers that we pray, hata maombi tunayoomba, we will come to that point. Tutakuja kufika kwenye hiyo nani. Yanatakiwa yavuviwe na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Flow ya maombi yatokanayo na Roho Mtakatifu ni tofauti na mpangilio wa akili. Ni tofauti na mpangilio wa akili. That's why watu wengi hawapati results. Anaomba, anaomba kwa akili zake kitu hicho chino Roho Mtakatifu hajahusika. Na ngoja nikwambie, you engage the Holy Spirit, maombi yanakuwa mazuri sana. Na unaona wewe mwenyewe bubujiko linakuwepo. Siku hizi hata kanisani bubujiko hamna. Watu ni dry kabisa hivi hivi. Luka 4:14 na 18. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda wapi? Habari zake zikaenea katika nchi zote kando kando. Kwa nguvu za nani? Come on. Kwa nguvu za nani? Sio zake. Mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Mnaenda mtaani kavukavu mtapigwa. Ndio maana no wonder watu tukienda kuwahubiria they don't even respond positively. Unatuambia nini? Wanakuangalia kama story tu. Hakuna ile attraction. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema mkienda kusema neno langu, na kwenda pamoja na nyie kulithibitisha, si ndio? Why hayupo? Anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Lakini pale juu anasema Roho wa Bwana yu juu wapi? Yangu. Led by the Spirit. Hayo ni maneno ya Yesu ujue. Yeye ndio alienda akasema haya maneno. Na aliposema haya maneno haya, walimkosa kosa mawe. Kwa sababu ilikuwa bado jamaa, hao jamaa vipi? Anasemaje huyu Roho wa Mungu huyu? Huyu kwani yeye ni nani? Anafungua pale, afu anajitangaza. Mara ambapo huwa hapasomwi na mtu yeyote. Hapo huwa hapasomwi bwana. Kwa sababu huyu mtu hayupo. Leo anajikumbe ni yeye sasa kaja. Wako kwenye sinagogi hapo. Biblia inasema akapita pita kando kando hivyo akapenya, wameshika mawe wanamwangalia akapenya akaenda. Hawakumchapa lakini bahati yake. Haya maneno magumu sana haya. Kwa nini? Roho. Haleluya. Andika hata hii nyingine, Yohana 3:34. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Sawa sawa? Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo, humwaga. That's why hata Yesu kwenda msalabani hakwenda kwa sababu alipenda au alisukumwa. I will show you. Wewe tusome ile andiko. Waebrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka. Kwa roho ya nini? Kwa hiyo hakwenda kienyeji, because of the Spirit. Bila Roho Mtakatifu asingeenda pale. Mimi niende pale kavukavu hivi. Unajua Yesu, nisikilizeni, kilichosababisha aliye msalabani. No, you know, listen to this. Watch here, watch. Akiwa anaomba pale Getsemani, kuna maneno aliyosema. Akasema alivyoona ile sinema kinachoona kumtokea, si ndio? Mwili ukauma. Hii hatari sana. Akasema no, ikiwezekana Mungu, kikombe hiki kiniepuke. Lakini sio mimi kwa mapenzi yangu uonavyo wewe, lakini mimi nisingependa kije, lakini wewe ukipenda kije, let it come. Sasa kwa tafasiri nyingine, kwa maana yake yeye mwenyewe alikiogopa, aliogopa kilichokuwa kinaenda kumtokea. Kwa Kwa asingeweza kwenda bila Roho Mtakatifu kumpeleka. Asingeweza kwenda. Na alichokiogopa pale zaidi pale msalabani, kilichomtisha zaidi pale msalabani ni kwamba hatakuwa na Roho wa Mungu. Uwepo wa Mungu utamwacha. Kuna kipindi aliona kabisa nitafika, uwepo wa Mungu utaniacha. Ndio maana pale msalabani alipolia, "Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha," that was the worst time Yesu kuwa nayo duniani. Sio kupigwa, sio kufanya nini, kuachwa na Mungu. He was alone, mwili tu, ana feel pains kama mwanadamu. Hiyo ndio ilikuwa mbaya sana. Sasa kilichotokea baadaye tutakuja kujifunza siku nyingine. Kwa hiyo asingeweza kwenda pale msalabani na wakati ameshajua kinachoenda kumtokea. Kirahisi hivyo? No, haiwezekani. Ndio maana ukuta watu kama kina Paulo, Nabii Agabo anashika mshipi, anamwambia no, mwenye mshipi huu, yani mkanda, hii belt hii, huko anakokwenda anaenda kumpata mateso na huko hali itakuwa mbaya sana, hata kuwekwa jela. Akachukua ule mshipi wake akasema, mshipi ni wangu na uvaa na kwenda na kwenda. He was not alone. Hakuwa peke yake, sio akili ya kawaida hiyo. Kwa wewe na mimi kutoboa mara pasipo ambapo pale ambapo akili ya kawaida haiwezi, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na kuna mahala pengi sana tunakwama kwa sababu gani? Tuna hapa I say, alafu anaanza kupa story hata fulani alishindwa hapa, hata ilitokea, sasa hapa hapana, hapa labda baadaye, nijipange. Akili imekataa. Hebu soma ile andiko lingine. Warumi 1:4. Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Now listen. Na unajua hata Biblia imesema wazi. Hebu soma waraka wa kwanza wa Petro 3:18 hapo. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauawa, bali roho yake ikahuishwa. You see? Sasa hata the raise, hata ule ufufuo wa Yesu Kristo is the spirit of God alimtoa katika wafu. Nimeshaisema mara kadha hiyo. Alimtoa katika wafu. Sasa kuna vitu ambavyo huwezi kutoka. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kwa maombezi, sio kwa chochote. Kuna vitu hutatoka hata uombewe namna gani. Kuna vitu huwezi kutoka. Unamhitaji mwenyewe Roho Mtakatifu. Kuna vitu hutatoka. Kuna uonevu hutaushinda. Kuna nguvu haitakuachia mpaka Roho Mtakatifu achukue nafasi. Na habari hii ni ya vita, you have to force yourself. Sio regeregee tu kwamba atakuja, atakuja, no. You won't pick him from anywhere. Unahitaji commitment. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini tunahitaji commitment. Tuache kufurahia furahia tu vifuraha vya muda hivi. Unahitaji commitment. Roho Mtakatifu anakuhitaji, unahitaji acha michezo, acha mizaha kwa habari ya Mungu, unahitaji commitment. Tunaposema soma maandiko, soma maandiko. Alafu ukishasoma sana haya maandiko, kuomba sio tatizo kwako tena. Sawa sawa? Kuomba hakuna mtu atakuhimiza. Hata tukitangaza Ijumaa tunaomba, you be the first here. Tutasikia unatafuta ufunguo wewe wa kuingia hapa.